Hatushauri wazazi kuingilia mahusiano ya watoto wao, hatushauri kabisa. Lakini kuna jambo la msingi tunatamani kuwaambia vijana kuhusu wazazi wao. Uwepo wa wazazi, hata kama umekuwa sana, uwepo wao una kusudi kubwa sana kwenye safari ya maisha yako. Ni kweli kwamba sasa unaweza kuchagua, ni kweli kwamba sasa hivi unaweza kuamua, lakini usifike mahali ukashindwa kukubali kushauriwa. Wazazi wako wana umri gani? Lakini wana umri gani pia kwenye ndoa? Wamekaa kwa miaka mingapi? Huna jambo la kujifunza? Ni ukweli kwamba unaenda kuingia kwenye kitu ambacho hukijui kabisa, lakini kuna watu ambao tayari wameshakaa na kuna mengi wanayajua. Wakati mwingine ni vizuri kuuliza, inawezekana wakawa na neno la kukuambia ili usije ukaingia kwenye shimo refu ambalo huwezi kutoka, na hata wao wakashindwa kukuona kabisa. Hii ni kwa sababu kwa wakati huu vijana wengi baada ya kusoma shule huanza kupima kiwango cha wazazi wao kwa jinsi ambavyo walivyo, jinsi ambavyo wana exposure na vile ambavyo wanayatazama mambo, wakaona kuwa hawawezi kuwashauri chochote juu ya mahusiano yao. Lakini ni kweli kwamba ndoa iliyofikisha miaka 30, 40, 50, ndoa hii ni ndoa ambayo ina mambo mengi ya kujifunza. Hakuna ndoa ambayo ni nyepesi. Kila ndoa iliyodumu imepitia misukosuko mingi ambayo pengine ingeisababisha hiyo ndoa isiwepo kabisa. Lakini kwa misuli, uwezo, uvumilivu na mambo mengi ambayo ni elimu iliyo ndani ya wanandoa hayo imesababisha mpaka leo hapo. Una jambo la kujifunza. Punguza kiburi. Wakati fulani miaka ya nyuma kihistoria, wazee wa zamani walikwenda hata kuwachagulia watoto wao wake wa kuoa. Hii ni kwa sababu walikuwa wanazifahamu koo, walikuwa wanajua tamaduni, walikuwa wanafahamu nani ambayo tunaweza kwenda kukubaliana naye, hata ukitokea mgogoro tunaweza tukakaa naye kwa pamoja. Lakini leo vijana hawataki kuambiwa hayo kwa sababu mihemko ni mikubwa, lakini pia ujuaji umepita kiwango cha ukweli halisi wa mambo ambayo vijana wenyewe wanayahitaji baadaye. Upole huwa unakuja pale ambapo tatizo limetokea. Unaanza kutafuta namna nani akusaidie. Kilio na machozi na wakati mwingine kulalamika. Ulikosea mwanzoni, hukutaka kushauriwa, ulivutwa sana na kile ambacho ulikuwa unakiona au kile ulichokisikia, na ukatoa tamko kukali, nisiingiliwe. Kwa hekima na upendo wazazi walisema mwache aendelee, tutakuwa pamoja naye. Lakini sasa wanashindwa kuingilia kwa sababu pia ni mambo yenu wawili na yameshafika mbali sana. Najua bado haujachelewa, unaweza kurudi tena kuwauliza hata katika hilo ambalo umekutana nalo sasa. Wanayo mambo mengi kukuambia na kukushauri namna gani ya kuenenda, kwani hata wao waliwahi kusukwasukwa na mambo, lakini wakafika hatua hiyo misukosuko wakaipita, majaribu wakayashinda, vikwazo vikapita, na sasa bado wapo. Ukiitazamia ndoa ya baba yako na mama yako, kama bado inaendelea kuwepo, kama mpaka leo umefikisha umri wa miaka 40, baba yako na mama yako bado wanaishi ndani ya ndoa, una jambo kubwa la kujifunza kwao, na wala usijifanye mjanja. Inuka sasa, ondoa kiburi, jifunze kwa waliotangulia. Unanitazama usoni na pata picha.